Victoria that was witnessed in Uganda in January has now moved into Kenyan waters, with beaches on the Siaya side of the lake being the first casualties. Nile perch fish continue to die in their thousands, a phenomenon that has triggered panic and anxiety, threatening livelihoods and a multi-million export sector. Is this fish safe for consumption? That is the question. Kevin Ogutu reports from Usenge Beach.
Plant and Fish Auction Center stands aloof thanks to the rise in water levels on Lake Victoria. On the shifted landing site adjacent to it, boats are coming in turns, loaded with Nile perch fish. The only difference is that they did not cast their nets to get them, but collected them already dead and floating on the lake waters. Coletta Adhiambo has been in the fish business for nearly a decade. For the better part of this morning and afternoon, she has been receiving dead Nile perch fish from the fishermen.
Saizi ni kama faida hatupati sana, kwa sababu kuna watu bado hawajaamini kama hiyo samaki iko sawa, wanaona kama inaweza leta shida, inaweza leta ugonjwa, lakini samaki yenyewe haina shida. Ni vile tu kuconvince mtu apate kuelewa hiyo samaki iko sawa inakuwa ni ngumu. Sasa ukituma kwa soko unapata kama ile price tunauza nayo wameipunguza, imekuwa chini.
An even bigger problem is a flooded market and a consumer population unsure about the safety of the fish.
Ni mara ya kwanza, lakini huwa inatokea kila mwaka, huwa inatokea, lakini hii ilitoka mara nyingi sana mpaka tukashituka ni nini, ni sumu ama ni nini. Lakini tulipokuwa tunaona mwili yake iko tu sawa, inajikula vizuri, haina sumu yoyote.
Hii samaki inakufa sahii si samaki mzuri, sababu unaweza shukua samaki asubuhi, after one hour samaki ishaharibika. So hii samaki si inafanyika naye. It has never happened in life. Tangu nianze kufanya hii kitu for 13 years na sahii sijaona kitu kama hii ifanyika.
The Kenya Marine and Fisheries Research Institute, KMFRI, has ruled out a possibility of poisoning, saying the Nile perch fish, which are heavy consumers of oxygen, have been affected by a process called upwelling, in which currents bring deep cold water that are deficient of oxygen to the surface.
Tulitoa uwezekano wa kuwa poisoned. Ingekuwa poisoned only if pangekuwa mahali pamoja, lakini tunapata kwamba iko kila mahali, kitu ya kwanza. Kwa hivyo alafu pia tumepima hatujapata kwamba oxygen nini poison imesababisha. Kwa hivyo alafu haina hawa samaki hawana contamination yoyote. Kwa hivyo sasa kitu ya pili sasa, ukishaangalia kwamba hakuna contamination, unaangalia internal organs. Kama internal organs bado ziko fresh, inamaanisha huyu samaki amekufa juzi ama amekufa leo.
This is a yearly phenomenon that will last at most 3 days, according to the fishermen here and the fish traders. Unfortunately, at 10 days and counting, the fishermen here are worried because it is not clear when normalcy will return. Kevin Ogutu, KTN News in Usenge, Siaya County.
Curious. Now, ready or not, the recent report on grade